بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya takwa Allah, kumwogopa Allah jalla wa ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqwa Allah wasiyatu Allah lil awwalin wal akhirin. Na kumwogopa Allah jalla wa ala ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala tokea watu wa mwanzo na waliokuja baadaye. Ayuhannasu ibadallah, miongoni mwa misingi mikuu ya dini yetu ya Uislamu, Uislamu uliotakasika wenye kufuata Qur'an na Sunna juu ya ufahamu wa salafu salih, ufahamu wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ta'atu ulati al-umur, kuwatii watawala ambao wanatutawala sisi. Na huu ni msingi ambao lau kama utapuuzwa msingi huu na watu wasiufuate na wakaupuuza, basi madhara yake katika dini yao na dunia yao ni makubwa kuliko maslahi watakayoyapata katika jambo la dini yao na dunia yao. Ayuhannasu ibadallah, kutokana na umuhimu wa msingi huu kwamba watu hawawezi kuishi basi na kuwa na kiongozi, na ni wajibu kumtii kiongozi huyo muda wa kuwa ashakuwa mtawala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahutubia masahaba zake katika mimbari yake, akawaambia maneno haya ambayo amepokea Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub, alituwaidhi, alitupa mawaidha Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, mawaidha ambayo yalisababisha nyoyo kuwa na hofu, nyoyo zikapata hofu kwa sababu ya mawaidha hayo. Wadharifat minha aluyun, na kadhalika machozi yalibubujika, macho yakatoa machozi kwa sababu ya mawaidha hayo. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in, kana kwamba mawaidha hayo ni mawaidha ya mtu anayeaga kwamba hatutokuona tena baada ya mawaidha haya, na huenda usitupe mawaidha mengine tena. Fa ausina, tupe wasia ewe mjumbe wa Allah. Baada ya maswahaba kuona kwamba haya mawaidha ni ya mtu mwenye kuaga, huenda tusimuone tena mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika makamu kama haya, wakamuomba wasia kwamba awape usia ambao umekusanya mambo yote, kheri za dunia na akhira, kama wanavyosema shurah al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulumi wal Hikam, anaelezea maelezo kama haya, kwa kuwa wao waliona kwamba hali hii alionayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawaidha haya ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga.
Basi tupe wasia wenye kukusanya khairi za dunia na akhira. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni kumwogopa Allah, was-sam'i wat-ta'a, na ninakuhusieni kuwa na usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, hata kama atakutawalieni nyinyi mtumwa. Hadithi ikaendelea, wa in fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, lakini mahallu shahid usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumwogopa Allah, was-sam'i wat-ta'a, na usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun, na imekuja katika riwaya nyingine, wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun, hata kama atakutawalieni nyinyi akawa kiongozi wenu na mtawala mkuu kwenu nyinyi ni mtumwa mhabeshi, ni lazima mumtii. Ameyasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusisitiza jambo la kwanza ni takwa Allah, kwa sababu ndio saadatu dunya wal akhirah, ndio utukufu wa dunia na akhirah. Mtu anapokuwa ameshikamana na mafunzo sahihi ya Uislamu, mafunzo ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kihakika huyo ndiye aliyefaulu duniani na akhirah. Mtu atakapokuwa ameshikamana na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumwogopa Allah jalla wa ala, huo ndio wasia ambayo inatakiwa tupeane sisi, kwa sababu ndio wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin, ndio wasia wa Allah tokea watu wa mwanzo na waliokuja baadaye. Yaqulu Allahu jalla wa ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara, na nyinyi pia tumekuhusieni enye umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mcheni Allah jalla wa ala, fuateni mafunzo sahihi ya Uislamu. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na ikiwa mtakufuru basi mfahamu kwamba ni vyake Allah vya mbinguni na ardhini, kwa maana hamtomdhuru chochote Allah jalla wa ala. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa daima Allah ni mkwasi mwenye kuhimidiwa, kwa maana hamwezi kumpunguzia chochote katika ufalme wake wala umiliki wake Allah jalla wa ala. Kisha akawahusia wasia mwingine ambao utawapa manufaa yao hapa duniani na akhira, akasema wasam'i wat-ta'a, ninakuhusieni usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kama atakutawalieni nyinyi mtumwa. Hii ni kinaya kwamba kama wanavyosema watu wanaosherehesha hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia wasia wa lazima kwa kila Muislamu au anayetawaliwa na mtawala, vyovyote awavyo mtawala huyo ni wajibu kwake yeye kumtii, kwa sababu kawaida mtumwa hawezi kutawala kwa khiari, watu hawezi kumteua mtumwa kuwa ni mtawala. Hiyo ndo asli, kwa sababu mtumwa ni kama punda, atumikishwa, apelekwa huku, na mali yoyote anayoichuma ni lazima aipeleke kwa sayidi wake, yani bwana wake anayemtunza na kumhifadhi, kwa sababu huyu ni mtumwa tu, hana thamani kwa watu wa kawaida, hayuko huru mtu huyo, kwa maana hawezi kutawala. Lakini ikitokea akatawala kwa mabavu, akaandaa jeshi kisirisiri, likiwa jeshi lina nguvu, akatawala kwa mabavu na akatangazwa juu ya utawala wake, ni wajibu kwenu nyinyi kumtii madamu ashatawala, kwa sababu mafsadi ya kutaka kumuuzulu mtawala yule ni makubwa kuliko maslahi yake. Zitamwagika damu za watu hapo, mali za watu zitaharibika kwa sababu ya watu kutaka kumuuzulu mtawala ule kwa nguvu, kwa sababu yeye tayari ashakuwa mtawala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajua hayo, akawajibisha juu ya Waislamu kwamba ni lazima wamtii mtawala wao, barrun au fajirun, kama wanavyosema ahlul ilm salaf, awe mwema awe muovu, mtu huyo mtawala ni wajibu kwetu sisi kumtii. Na haya ni mafunzo sahihi ya Uislamu ayuhan nas, na wala si kuzungumza maneno haya watu wakadhani kwamba watu wajikombakomba kwa watawala, la, bali Uislamu ndivyo ulivyoamrisha, kwa sababu ya masali yanayopatikana katika kumtii mtawala, awe ni dhalim au ni mtu mwema, maslahi ya kumtii ni makubwa kuliko kumuuzulu mtawala ule na kumfanyia ufasik, mkataka kumpindua mtawala yule, madhara yake ni makubwa, zitamwagika damu za watu ambazo si halali kumwagika damu hizo kwa sababu ya nyinyi kutaka kumuuzulu mtawala yule. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala katika lamia yake anasema, Jannibi sultana wahdhar batshahu, jiweke mbali na mtawala na tahadhari na adhabu zake. La tuanid man idha qala fa'al, usiminyane na mtu ambaye akisema afanya. Yeye ana nguvu ya kusema mtu fulani simtaki, utaondoka tu. Mtu fulani muweni, utauawa. Mtu fulani mfungeni, utafungwa. Fanya jambo fulani, litafanyika. Ana nguvu mtu huyo. Uislamu kwa sababu ya kulinda hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulazimisha sisi, ni wajibu kwetu sisi kuwatii watawala. Aqulu ma tasmauna billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha nnasu ibadallah, tumesema miongoni mwa misingi sahihi ya Uislamu ni msingi wa kuwatii watawala, ima wawe wema au waovu, ni madhalim au waadilifu. Ni wajibu kwa Muislamu kumtii mtawala huyo, na hairuhusiwi kufanya khuruj, kutoka nje ya mtawala katika taa yake, ukatoka nje ya taa yake ni jambo la haramu, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Nyinyi mwafahamu ayuhannas wanaofuatilia mitandao mbalimbali kwamba watu waliowaasi watawala kitu gani walikipata baada ya hapo. Kuna watu huwa wanasimama, na hasa katika nchi hii pia yako kwa wakati huu, kipindi hiki ambacho tuko nacho, wakidai kwamba sisi tunataka haki, ni lazima tupate haki yetu, bila haki hakuna amani, na maneno mfano wa haya. Wakazungumza maneno ya kuwashambulia watawala dhulma wa udwanan, hali ya kuwa madai hayo ima yawe ni ya haki au ni ya batili, ni jambo ambalo halijuzu kwa Muislamu kunyanyua mdomo wake kuwasema watawala vibaya, ima moja wamefanya dhulma kweli au hawakufanya. Jambo hili limekatazwa na sheria ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi inda al-Bukhari wa Muslim, hadithi sahihi kabisa, amepokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, ala almar'i almuslim, ni wajib juu ya mtu Muislamu as-sam'u wa ta'a, kuwa na usikivu na utiifu, fima ahabba wa kariha, juu ya kile alichokipenda kutoka kwa mtawala au amekichukia. Kisha akasema illa ayyumara bima'siyah, isipokuwa Muislamu huyo akiamrishwa na mtawala maasi, akakwambia kunywa pombe, vuta sigara, vuta bangi, hapo hutoruhusiwa kumtii yeyote awavyo. Lakini muda wa kuwa haja kuamrisha hayo maasi, una uhuru wako, waswali wewe swala tano, maweka mauidha kama haya, khutba za Ijumaa, mihadharat na amani. Hamruhusiwi kutoka nje ya taa ya watawala, ni haramu kwenu nyinyi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'a, akiamrishwa Muislamu kufanya maasi na mtawala, hapo hakuna usikivu wala utiifu. Lakini muda wa kuwa haja kuamrisha hilo, ni wajibu kwako wewe kumtii. Ayuha nasu ibadallah, kuna baadhi ya watu huwa wanasimama kwenye majukwaa kama haya, kwenye manabiri kama hizi, au majukwaa mbalimbali ya mihadharat na sehemu mbalimbali, wakawadanganya Waislamu wafanye khuruji dhidi ya watawala, na hali ya kuwa wanajua madhara yake kuwa ni makubwa, kama madhara yalitokea juzi juzi hapa, hakuna asiyefahamu. Ni nani asiyefahamu madhara yaliyotokea juzi juzi? Damu za watu za mwagwa kwa sababu ya maasi ya Waislamu na baadhi ya watu ambao wametoka nje ya watawala. Ni jambo la haramu, ayuha nnas, tahadhari Waislamu tusiingie katika mkumbo huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatoa maelekezo ya namna ya kumnasihi mtawala, na si kila mtu anayetaka anaweza akasimama akamnasihi mtawala. Sikilizeni kama nyinyi ni wakweli. Lau kama wale wanaojifanya wanawanasihi watawala wangekuwa wakweli, wangeshikamana na mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man arada an yansaha li dhi sultanin, yeyote anayetaka kumnasihi mtawala yeyote, fala yubdihi alaniya, asimdhihirishie waziwazi, akasimama kwenye msikiti wake akaanza kusema madhaifu ya mtawala, si tunataka hiki, hujafanya hiki, kadha na kadha, akawahamasisha watu wakafanya khuruj dhidi ya watawala, damu za watu zikamwagika pasi na hatia. Jambo hilo ni haramu.
Watu kama hao katika Uislamu na sheria ya Kiislamu inaambia watu hao wauawe, ndio sheria yao, kwa sababu humul khawarij, hao ndio makhawarij ambao wanasababisha damu za watu zimwagike, alafu wao wakakimbia, wakaiacha miji, wakabaki salama, wakauawa watu wasiokuwa na hatia kwa sababu ya kufuata mkumbo ya baadhi ya watu. Ni jambo la haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote mwenye nasaha kwa mtawala, fala yubdihi alania, asimdhihirishie waziwazi, lakini afanyeje? Ya'khudhu biyadihi, achukue mkono wa mtawala, amshike mkono wake. Kisha asema fayakhlu bihi, kisha akae naye faragha, aende kando akae naye yeye, baina yake na yeye. Fa in qabila minhu fadhak, akikubali mtawala huyo nasaha zako wewe, hiyo ndiyo kheri. Kama atakubali kwamba mimi bana kweli nakosea hapa, nitarekebisha kadha wa kadha wa kadha, hiyo ni kheri. Wa illa, na akiwa jeuri mtawala akaamua kutumia ubavu wake na saitara yake kwamba mimi sitaki nasaha za mtu yeyote, kana qad adda alladhi alayhi, mtu huyo aliyenasihi atakuwa ashatekeleza lile lililoko juu yake. Umetekeleza wewe, hakuna haja ya kwenda mimbar ukaanza kumsema mtawala kadha, mtawala kadha. Utasababisha madhara kwako wewe, familia yako na watu wako wa karibu na wale watakao kufuata maneno yako. Ni haramu ayuhannas kuwanasihi watawala juu ya manabiri, juu ya majukwaa na vigengeni. Ni haramu kwa Muislamu yeyote na ni marufuku. Uislamu umeyakataza mambo hayo kwa sababu ya mafsadi yanayopatikana ndani yake, na nyinyi mwayajua ayuhannas. Angalia mafsadi yaliyotokea juzi juzi hapa. Nani wa kuyagharamikia mafsadi yale? Nani anaweza kulipa damu za watu zilizomwagika pasi na hatia? Nani anaweza akazilipa? Lakini angalia watu walivyokuwa na ufisadi, wakaharibu mali za watu, wakaharibu miundombinu za watu na vitu mbalimbali. Nani anaweza kuvigharamikia vitu hivyo? Kwa sababu gani? Eti wadai haki. Haki gani mnayodai nyinyi? Kwani nani aliyekataza kufanya kazi wewe? Nani aliyekataza kuwa na uhuru wa kuzungumza haki? Ukazungumza mbele za watu? Uislamu na kuelekezaje? Dini yako ya kuelekezaje? Sitawapa challenge wale ambao wanadai eti wanawakosoa watawala mbele za watu. Mambo hayo mmeyatoa kwenye dini gani? Ima wawe Waislamu au wasio Waislamu. Ni nani aliyeruhusu katika sheria yoyote ile, iwe ya Kiislamu au sio ya Kiislamu? Ni kitabu gani au andiko gani linalomruhusu mtu asimame kwenye jukwaa azungumze mbele za watu kwa kumkosoa mtawala? Nani aliyeruhusu? Tuleteni andiko lolote, ima kwenye Qur'ani au kwenye Bible. Wapi yamezungumzwa mambo haya? Ni haramu, na wao wanajua kwamba wanafanya maasi na wanajua kwamba ubaya wake ni mkubwa na watu damu zao zitamwagika, lakini wanafanya hayo kwa sababu wao wana uhuru wa kukimbia. Wakishafanya hivyo wakaondoka, wakawaachia matatizo nyinyi. Kwa hiyo kuweni na akili ayuhannas, msidanganywe na hawa ambao wamebeba agenda mbaya ya kupoteza damu za watu na mali za watu. Ayuhannas, je, watu hawa wanaweza kufanya hivyo kwa baba zao? Tujalie baba yako akakunyima haki yako wewe, hajakupa haki yako ya msingi. Waweza kusimama kwenye jukwaa mbele za watu kumsema baba yako hivyo kwamba wewe baba una kadha una kadha una kadha? Waweza? Sio wana adabu wewe. Wewe kwa baba yako tena umeweka faragha, hata mkewe asisikie, mama yako asisikie. Baba bana, umefanya hivi na hivi, lakini Uislamu atufundisha hivi, au maadili ya sawa ni haya, kwa adabu na heshima. Ikiwa mzazi wako afanya hivyo, vipi kwa mtawala ambaye anaongoza nchi nzima, anaongoza mataifa? Wafanyaje kumzungumza alania alafu kasababisha watu wamchukie? Ayuha nasu ibadallah, mambo haya tunaweza kuyazungumza watu wakaona kama ni mambo ya kawaida, lakini msifanye maskhara na jambo la kuwatii watawala. Madhara yake ni makubwa sana kwa sekta yoyote aliyepo mtawala. Na kupeni mfano, billahi alaikum. Kawaida mwanadamu huwa hapendi kutawaliwa, hiyo ndio ilivyo asili ya mtu yeyote. Si mtoto kwa baba yake hataki twaa, akishafikia ubarobaro atakajitawale, ndivyo ilivyo. Sio mtu, sio raia kwa mtawala wake, hapendi yale majukumu. Ukitaka kuona mfano, wewe na gari, kwa gari lako unaendesha, alafu unakutana na askari anakusimamisha, wajisikiaje nafsi yako? Sio kasirika, wajisikia ah, huyu naye anisimamisha nini? Lakini ndiyo sheria na Uislamu umekulazimisha lazima umtii. Lakini niambieni billahi alaikum, leo barabara hii ya Tanga, kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, watangaze, itangazwe rasmi na serikali kwamba leo hakutokuwepo na askari yeyote barabarani, tembeni mnavyotaka. Hivi unahisi ni ajali ngapi zitatokea? Madhara mangapi yatapatikana kwenye barabara hizo? Kila mtu ataendesha anavyotaka yeye. Maonaje madhara yake? Sasa ndio utaona umuhimu wa watu kama hawa. Sasa hawa ni wale ambao wako chini, usiniambie watawala wa juu.
Ambao wako juu ngazi za juu kabisa kama rais na mfano wake, ni wajibu kwetu sisi kuwatii, na ndivyo Uislamu unavyotuamrisha. Kwa hiyo watu wasidanganyike na watu wa mitandaoni, watu wengine kwa ugaibuni huko awashawishi watu, msikubali, taka haki zenu kadha na kadha. Msikubali, mtavuruga amani mliyokuwa nayo ambayo imejengwa kwa muda mrefu na imebakia kwetu sisi kwa muda mrefu, itaharibika ndani ya wakati na haitorudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea jambo la umuhimu wa amani, hadithi ambayo nitamalizia nayo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbi, yeyote atakayepambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa ana amani katika familia yake, ameamka familia yake haiumwi, ana amani, moyo wake uko faragha, anaweza kwenda huku na kule, njia yake iko salama, utafutaji wake wa riziki uko salama, aweza kwenda dukani, aweza kurudi, akasafiri, akarudi. Kisha akasema muafan fi jasadi, ana afya katika kiwiliwili chake, haumwi mtu huyo, wala mtoto wake haumwi, wala baba yake, wala mama yake, wala mke wake. Lahu qutu yaumi, ana chakula, ana mlo wa siku moja tu, siku yake moja hiyo. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo ni kama mtu ambaye amekusanyiwa dunia na pambizo zake zote. Waonaje wewe umeamka asubuhi, una chakula chako, una amani katika moyo wako, unaweza kwenda kazini kwako, kadhalika una amani katika familia yako, una chakula chako cha siku moja, hakusema chakula cha mwaka mzima. Hilo ni bora kwako wewe, ni kana kwamba umekusanyiwa dunia na vilivyomo. Ukitaka badali, ukataka haki, ukavunja amani, utakosa haki na amani. Hiyo ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa waja. Wale wote wanaotaka haki wakadai tunataka haki yetu, wakasahau msingi wa amani, mtakosa haki na amani. Niambieni, watu wa Dar es Salaam walipofungiwa mpaka saa 12 hakuna kutoka, mpaka mtu anafikia tu anakwambia kiporo cha ugali kwetu sisi ni bora kuliko biriani. Kwa sababu gani? Hana amani, hawezi kwenda kutafuta riziki, amefungiwa, hawezi kutoka ndani, toka uone. Kwa sababu gani? Mmewaasi watawala. Sasa hali hii tusiilee, na yeyote anayechezea amani ya nchi hii ni lazima ashughulikiwe kwa vyovyote awavyo. Hatakiwi kunyamaziwa mtu huyo, kwa sababu anataka kusababisha madhara ya dini yetu kupotea na dunia yetu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم دمر الظالمين، اللهم دمر الظالمين، ومن أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم ارزقنا الأمن في أوطاننا، اللهم ارزقنا الأمن في أوطاننا، اللهم ارزقنا الأمن في أوطاننا. ومن أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه يا رب العالمين، يا عزيز يا جبار يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. قوموا إلى صلاتكم.